Hello, hello. How are you guys? Mambo? Kuna vitu nyingi zinaongeleangwa huku Uarabuni, watu wanateswa, watu wanafanyishwa kazi nyingi, visanga za kila aina, na zote ni kweli, lakini kuna kitu moja uanga haiongelewi na sijaisikia ikiongelewa na mtu yoyote kuhusu afya za wafanyikazi wenye wanakujanga huku Uarabuni, wafanyikazi wa nyumba. Hiyo kitu sijaisikia ikiongelewa. Na mimi naambianga wafanyikazi wenzangu ama Team Strong, cause huku Uarabuni si rahisi sana kupata Mwarabu mwenye atakupatia ruhusa ya kwenda kazini, ya kwenda hospitali, na hata wengi watakuchukulia card medical ya kwenda hospitali, lakini hakuna siku utakuja kwenda hospitali, ina expire kama ujaenda hospitali. Na hata ukimwambia unasikia vibaya, we ni mgonjwa, atakupatia Panadol ukunywe na uendelee na kazi, sawa, ama akupatie tu painkiller yoyote. Na hiyo painkiller, juu painkiller nyingi zinakuanga na Piriton, utapatiwa usiku wakati unaenda kulala na ujua utachelewa na kazi. Sasa mi huambianga marafiki zangu ama wenye tunafanya kazi pamoja, ma Team Strong, zile vitu ziko kwa nyumba ya Mwarabu. Huku kuna kuanga na vitu nyingi, viungo, hizi viungo mnaonanga za kupika michele, kuna turmeric, kuna ndimu, kuna machungwa, kuna hizi vitu ziko. So mi naambianga, nafunzanga watu wajue namna ya kuzitumia kama dawa. Cause huku tuko na shida nyingi sana ya kupata vitamins na ya kupata minerals, vitu zenye madini ya mwili huku Uarabuni tunakosa. Kwa sababu vyakula zenye tunakula huku nyingi hazitupatii zile vitamins za mwili, na unapata mtu amekaa huku miaka hajaienda hospitali na ajui health yake iko aje. So huyu mtu ile siku ataanguka, ataanguka mbu mara moja. Ama ile siku shida kidogo imempata, akirudi pale nyumbani, si mnaonanga kwa airport venye wanakaanga. Mara nyingi hata mkiwaangalia ama ule daktari achunguze vizuri sana, watu wanakuanga wamekosa zile vitamins za mwili. Juu hata ukimwangalia uso, ukimwangalia macho, anakuanga kabisa hana nguvu. Utakuja huku utanona, wewe uone ni kama uko na afya, lakini hauna afya. So mi naambianga watu, kuna watu wako na shida za arthritis huku, kuna watu wako na shida ya anemia, kuna watu wako na shida ya upungufu wa damu, mashida mbalimbali, mpaka kuna wengine waliniambia wako na kidney stones. Imagine, na bado hata contract haijaisha. Kuna wengi, wengi, wengi sana wameniambia wako na ugonjwa wa sukari, wengine wako na ile diabetes type 2, unaona? Cause mimi hufunza watu kutumia hizi vitu za kihasili. So mtu atafungua roho yake, atakuja kwa inbox, ataniambia. Na ndio mimi nijitolee kufunza watu kuhusu hizi vitu za kihasili. Kuna mahali hizi ugonjwa zilikuwa zimenifikisha, na ndio nikasema sitaacha watu wengine waumie, wacha nikuwe nafundisha watu, cause mimi nilikuwa nimelearn kuhusu hizi vitu za madawa za kienyeji kwa babu yangu. Alikuwa nikiwa mdogo alikuwa ananiambia leta hii, gonga hii, hii na hii. So kuna vitu zilikuwa nikiziona. So venye nilikuja huku Gulf nikaanza kukosa vitamins, nikaanza kupandisha sukari, hivyo hivyo. So nikaanza kukumbuka, nikasema wacha nikuwe na tuna share na watu, ndio labda kuna watu wanapitia shida kama hizi. Lakini ukumbuke mimi hiyo shida ilianza kunipata nikienda hospitali mapema na nikafunzwa namna ya kukula na namna ya kuweza kujicontrol ndio nisipate ugonjwa wa sukari. Na hii ugonjwa wa sukari, watu wengi wako na shida ya ugonjwa za sukari huku na hawajui, cause waendangi hospitali, na unapata mwingine amekaa miaka 7, miaka 8, na huyo labda ni kimbui, wale watu mnasikianga kimbui. Sasa ule kimbui haezi enda mahali, haezi enda hospitali, labda tu igharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni bamia, na hizi bamia ni nzuri sana kwa afya zetu. Ukizikula, ikiwezekana zikule asubuhi kabla hujakula kitu yoyote, ni nzuri sana. Ziko na minerals, vitamin za kila aina. Hizi tu. Na kwa wale kwanza wanasumbuliwa na miguu, miguu ziko na, yani tuseme ni kama arthritis ama sijui ni gout ama ni nini. Hii ni nzuri juu hiyo kujivuta vuta yake ni nzuri na mifupa, inasaidia mifupa. Alafu hii ukikunywa inasaidia glucose yako inaenda inakuwa level nzuri kucontrol sukari yako.
Iko na vitamins nyingi. So mi naimizanga watu kitu kama hii unaweza ukajinunulia, unaweza ukatuma dereva ama ukatuma huyo waiguru wako, mtume mwambie ndio niletee hii ndio nikule, mwili yangu ikuwe na nguvu, nijue niweze kufanya kazi. Ukimwambia ukuwe na nguvu ya kufanya kazi, akisikia tu kazi hata kataa. Na kama iko kwake kwa nyumba, chukuanga hata kama ni tutatu every day, chukua kama ni tutatu kila siku. Usiboil sana, usichemshe sana, ichemshe tu dakika 5. Kama hizi zangu zimechemka dakika tu kidogo sana. Kula na ukunywe hiyo maji yake kila siku. Kila siku afya yako itakuwa nzuri, alafu itakutengeneza ngozi, utakuwa mrembo, na hata ukienda nyumbani watu wataona utakuwa healthy, utakuwa na nguvu hata ya kufanya kazi zingine. Hata kama unataka kurudi nyumbani tena utakuwa na nguvu. Watu wengi wanatoka huku kazini alafu unajirudisha tena. Ukirudi tena ndio unakuja unasikia mtu hata amekufa, mtu hata kitu imefanyika. Cause wewe kwanza umetoka huku ukiwa na shida ya vitamins kwa mwili, ama uko na shida hata ya sukari hujaipima, hujui afya yako inaendeleaje, ama maybe uko na kidney stone, ama already uko na hizo makidney. Hizo ni ugonjwa zile ziko huku nyingi sana, na nyingi zinaletwa na zile chakula sisi tuna introduce kwa mwili yetu, zile vitu mwili haiko imezoea. Unaona? So wewe ukienda nyumbani unakaa mwezi moja unarudi tena, labda unaenda nyumba mbaya kuliko yenye ulikuwa, ama unaenda nyumba yenye hata unanyimwa chakula. So ile kunyimwa chakula na hukuwa na vitamin kwa mwili hata kifo itatokea. Na mjue hizi vitamins ndio zinatukinganga na magonjwa ya kila aina, na hizi vitamins ndizo tunakosa huku kwa Waarabu. Kwa hivyo tuendelee kukua pamoja. Mimi naitwa Zamzam Rehema ama Dr. Kalungulungu. Subscribe my YouTube channel na ubonyeze alama ya kengele ndio nikitoa videos kama hizi ukuwa unazipata. Endelea kuwa na mimi ndio ujue tuendelee kuelimishana. Na pia ninakuanga TikTok. Kule TikTok kuna dawa nyingi sana nishafunza watu. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja, tusapotiane na msisahau kusubscribe. Sawa? Mchana mwema.